Na tukiangazia mengine ni kwamba polisi mjini Matuu, kaunti ya Machakos, wanawasaka majambazi watano waliojihami kwa bunduki na kuvamia benki ya Equity tawi la Matuu leo asubuhi. Majambazi hao wanaaminika kutoweka na fedha za thamani isiyojulikana kama anavyotueleza Marian Nyambura.
Hii ya CCTV iliyoko nje ya lango la benki ya Equity tawi la Matuu, kaunti ya Machakos, ilinasa tukio la uvamizi uliofanyika mchana peupe hii leo. Saa 3:08, vuta ni kuvute ikishuhudiwa kati ya afisa huyu wa polisi anayejulikana kama Patrick Omusebe aliyekuwa analinda benki hii na majambazi wawili ambao walitaka kuiba bunduki yake. Majambazi hao wanaonekana wakimrusha Patrick ndani ya benki. Sekunde chache baadaye, jambazi mmoja aliyekuwa amevalia sare ya rangi nyeusi akitoka nje ya lango na bunduki ya Patrick aina ya AK47 na kuonekana akiwa na wasiwasi.
Tukasikia askari mmoja akiwa amepiga nduru hapo mara kama mbili hivi. Baadaye nikasikia milio ya kadhaa ya risasi, milio kama tano ya risasi hivi. Kuangalia nikaona askari amenyang'anywa bunduki.
Ripoti za polisi zikiashiria kuwa kabla ya afisa huyu kuvamiwa, majambazi hao walisubiri askari Patrick Omusebe atoke kwenye lango na kumvamia mwenzake Dorothy Opil kwanza. Majambazi wawili walikuwa wamejihami na bastola, huku wengine wawili wakifaulu kutoweka na bunduki za maafisa hao wawili aina ya AK47.
And our officers are still out looking for the criminals. For now, we don't know the amount of money that was robbed. The bank is yet to do the consolidated amount of money that was robbed.
Wateja watano waliokuwa ndani ya benki hiyo pia wakiibiwa shilingi 270,000 kwa ujumla na fedha yenye thamani isiyojulikana ikiibiwa kutoka kwa benki hiyo. Ni katika lango hili la kisiri lililoko nyuma ya jumba la Equity ambapo majambazi hao wanaaminika kutumia kutoweka. Maafisa wa polisi waliovamiwa Dorothy Opil na Patrick Omusebe wanapokea matibabu katika hospitali ya Matuu Level 4 baada ya kupata majeraha. Maafisa wa upelelezi sasa wakianza uchunguzi kubaini chanzo cha uvamizi huu. Maswali aidha yakiibuka kuhusu jinsi majambazi hao watano walivyotoweka na fedha kutoka kwa benki hii. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.